Haya, tuanze usafi. Paa ni kalamudu zangu, niueleze ya usafi, yaliyo moyoni mwangu, na hala si ukorofi. Linondokee tewengu, ijapokuwa ukufi. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Wa mwili ndio awali, na hili lizingateni. Usiinuke shombo mwili, ukaitwa hayawani. Tuambieni ukweli, shuleni hata nyumbani. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Daima uamkapo, wenzio ni mswaki. Wa ufundi upigapo, hatakimbia rafiki. Harufu impatapo, itamwishia hamaki. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Na machoni natangaza, matongo tujilundika. Ukakosekana mwangaza, ikawa kupepesuka. Wazidisha kujitwaza, hujui wadhihirika. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Iwapo nguo ni moja, itafutie na siku. Haitakuwa kioja, ukiifua usiku. Mchana unapokuja, watawaisha udaku. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Nyumba zetu tufagie, sakafu na madirisha. Wadudu wasiingie, watakapojilisha. Ni bora tuwazuie, nyumba zetu kusafisha. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Na jingine naongeza, ni hii sitasahau. Vyoo nyumbani kusuza, wengi tunalidharau. Harufu tukizipunguza, maradhi tutasahau. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Vyombo niwekezi safi, situambukize mainzi. Yapunguze na ulafi, sawasawa na mijizi. Ni wadudu wakorofi, pindi tunapomaenzi. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Usafi sambe wa nje, wa rohoni ni muhimu. Hata ingawa ni puje, wa maneno ni nidhamu. Na nyuso tusizikunje, dalili ya udhalimu. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Tamati natia nanga, 10 getini imefika. Usafi ukiichunga, afya tunanawirika. Halitatufika janga la kifo kuwagharika. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Tusome swali la kwanza kwa pamoja. Mshairi anazungumzia aina mbalimbali za usafi, zitaje. Haya, nyosha mkono uniambie zote.
Usafi wa mwilini.
Usafi wa mwili,
Usafi wa roho.
usafi wa roho, usafi wa nyumba vizuri, usafi wa chooni.
Usafi wa mazingira.
Wa mafikira. Kwa hivyo kwanza kuna usafi wa mwili, usafi wa mavazi, usafi wa nyumbani, usafi wa vyombo, usafi wa rohoni na usafi wa lugha. Swali la pili, kwa maneno yasiyozidi 20 eleza lengo la mshairi. Wakati unaambiwa lengo la mshairi, ni mshairi anataka kutufunza kitu gani, si ndio?
Ndiyo.
Anataka kutuonyesha kitu gani? Unafikiria ni nini? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Naam.
Kujimudu kwa usafi.
Vizuri, kujimudu kwa usafi, si ndio? Nini kingine anataka lengo lake ni lipi lingine la mshairi anataka kufunza? Na manufaa, kutuonyesha manufaa ya usafi vizuri. Kwa hivyo lengo la mshairi ni kuhimiza umuhimu wa kuzingatia usafi wa kibinafsi, rohoni, kimazingira na wa kauli. Vizuri, si ndio? Si umeona umepata? Tatu, Eleza madhara yatokanayo na kutohifadhi usafi. Naam.
Kunuka mdomo.
Kunuka mdomo vizuri.
Kutoosha vyombo.
Kutoosha vyombo. Aha. Tunataka si eleza madhara yanayotokana na kutohifadhi usafi. Kwa hivyo neno muhimu hapa ni madhara, si ndio? Madhara. Hiyo kwa mbali kidogo na magonjwa vizuri. Aha. Vizuri sana. Kwa hivyo maambukizo ya magonjwa kutokana na uvamizi wa virusi. Vile vile unaweza kupata viini ambavyo huleta aibu. Kuna ukosefu wa utu na kujikuta matatani, kwa sababu unatumia ile lugha mbaya, kwa sababu tumeambiwa lazima uwe na usafi wa lugha. Na zile zingine mmesema pia zimezungumziwa kwenye ushairi. Swali la nne, wewe hufanya nini katika kudumisha usafi kwenye mazingira yako yote? Kwa hivyo wewe tuambie kwanza nyumbani. Nyumbani unafanya nini? Aha.
Kuepuka kutupa karatasi ovyo.
Nyumbani kuepuka kutupa karatasi ovyo ovyo. Aha.
Kupiga nyumba deki.
Kupiga nyumba deki vizuri. Kufyeka nyasi. Vizuri, kuosha vyoo. Aha. Aya, tuingie shuleni. Shuleni unafanya nini kudumisha usafi? Kufanya nini kudumisha usafi shuleni?
Kuosha mabweni.
Kuosha bweni. Aha. Yaani hamzingatii usafi huku shuleni. Aha. Kufanya nini?
Kuokota karatasi.
Kuokota takataka vizuri. Kufyeka nyasi. Si tulifungua shule na ukaona nyasi zinafyekwa na mlifyeka, si ndio? Aha. Kwa hivyo tuangalie baadhi ya shughuli ni kama vile kufagia, kuosha, kama ni nyumbani unaosha nyumba, unaweza kuosha darasa, kuna kufyeka nyasi na magugu sehemu ambazo kuna maua, kuna kuzoa takataka, kuna kuondoa tando ya buibui na kupanguza vumbi. Unaondoa buibui kwenye bweni? Hapa kwenye kuna buibui? Nyinyi ni wasafi kweli kweli. Vizuri, jipigeni makofi. Mpaka nimeshangaa, nilikuwa nafikiria nitapata. Tano, nakili na ueleze kipokeo cha shairi hili. Nyosha mkono uniambie kipokeo ni kipi? Naam.
Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti.
Vizuri sana. Kipokeo ni kile kibwagizo. Usafi jambo muhimu jamani, jizatiti. Ina maana gani ndio umeambiwa, si ndio? Kwa hivyo ina maana gani hiyo sentensi? Samani, huo ubeti, huo mshororo una maana gani? Naam.
Usafi jambo muhimu, jamani tuzingatie.
Vizuri. Usafi ni jambo ambalo ni muhimu na sote tunapaswa kulizingatia, si ndio? Au usafi ni jambo ambalo ni la maana na ni muhimu sana sisi kudumisha usafi kila mahali. Si unaeleza tu kwa maneno yako? Swali la sita, andika ubeti wa 9 kwa lugha ya nathari. Tusome kwa pamoja ule ubeti wa 9.
Usafi
Hata ingawa ni puje, wa maneno ni nidhamu, na nyuso tusizikunje.
Dalili ya udhalimu. Usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti.
Ukiambiwa uandike kwa lugha ya nathari, unapaswa kuandika kwa lugha ya nini? Ya kawaida. Unaandika kwa sentensi mbili au unaweza kuandika pia kwa sentensi, inalingana na ule ubeti una mishororo mingapi. Kama sasa unapaswa kuandika sentensi 4 mfululizo vile huwa unaandika insha. Usiweke koma au usiandike kama ubeti. Ukiandika kama ubeti utaambiwa umenakili ubeti. Unapaswa kuandika kwa sentensi na usiweke koma mahali. Unaelezea ubeti huo kwa lugha ambayo mtoto wa shule ya msingi, mwanafunzi wa shule ya msingi anaweza kuelewa moja kwa moja. Kwa mfano umeambiwa pale usafi sambe wa nje wa rohoni ni muhimu. Kwa hivyo hapo umeambiwa usifikirie tu juu ya usafi wa nje, si ndio? Hata ule wa rohoni ni nini? Ni muhimu sana, na unaweka kitone. Angalia mshororo wa pili hapo. Hata ingawa ni puje wa maneno ni nidhamu. Kwa hivyo unaambiwa hapa ni muhimu kuwa na adabu na heshima katika mazungumzo yetu, lakini pia ujiathari na tabia ya kikatili. Nimekusanya ni zote mbili hizo.
Hata ingawa ni poje, na wa maneno ni nidhamu, na nyuso tusizikunje, dalili ya udhalimu. Kwa hivyo hapa unaambiwa ukinakili hapo ubeti huo ni muhimu kuwa na adabu na heshima katika mazungumzo yetu, na pia tujihadhari na tabia ya kikatili. Si unaona pale dalili ya udhalimu ni kwa jumla tu unasema unaambiwa usiwe na nini? Usiwe na ukatili. Wakati unaambiwa uwe na maneno ya nidhamu, si unapaswa kuzungumza maneno ambayo ni mazuri? Unatumia maneno ambayo ni ya adabu na nini? Na heshima. Unaeleza vile unaelewa. Alafu tumesema usafi jambo muhimu, jamani tujizatiti. Tukasema kuwa usafi ni jambo la nini? Muhimu, si ndio? Kwa hivyo tufanye nini? Tulizingatie. Hivyo tu. Tuangalie sasa, niambie maana ya maneno. Swali la 8 tumeambiwa yaandike kisarufi maneno haya yaliyotumika katika shairi. Kisarufi ni unaandika jinsi ambavyo yanapaswa kuandikwa katika Kiswahili sanifu, si ndio? Kwa sababu yengine yamefupishwa, si ndio?
Ndiyo.
Tuanze na ile ya kwanza, nyosha mkono. Aha.
Ndugu zangu.
Inapaswa imeandikwa nini?
Ndugu zangu.
Kwa hivyo inapaswa kuwa ndugu zangu, vizuri.
Ndugu zangu.
Ya pili.
Niwaeleze, niwaeleze.
Niwaeleze vizuri. Ya tatu. Naam.
Ninaondokea.
Niniondokee vizuri, liniondokee. Aha. Ya nne. Nani hajazungumza? Mtu ambaye hajazungumza. Aha.
Lizingateni, lizingatieni.
Lizingateni ni lizingatieni. Aha. Naam.
Mainzi.
Mainzi. Nzi. Unaandika tu nzi. Si unajua nzi inaandikwa hivi? Vizuri. Haya, twende fa. Unazungumza. Aha. Nataka mtu ambaye leo kila mtu amezungumza. Aha.
Sambe.
Aha. Usiambe, sambe na usiambe. Swali la 8, eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumika katika shairi. Tewegu. Tewegu nao?
Uchungu wa moyoni.
Vizuri. Ni jambo ambalo linakusumbua, ndio maana nasema uchungu wa moyoni. Ni jambo ambalo linakusumbua au linakukera, si ni uchungu wa moyoni? Sawa kabisa. Ya pili, ukufi. Ukufi. Yaani hakuna mtu anajua maana ya ukufi. Naam.
Kiasi kidogo.
Vizuri sana. Vizuri sana. Hivyo ndivyo nilikuwa nataka kusema, kiasi kidogo. Kujizatiti. Naam.
Kuwa tayari kwa jambo fulani.
Kuwa tayari kwa jambo au kujitahidi, kujikakamua, si ndio?
Ndiyo.
Kutia, kuzingatia, kuwa tayari kutia maanani. Vile amesema tu vizuri. Shobo, nyosha mkono. Harufu mbaya, vizuri. Aha. Ujilundika. Ujilundika, naam.
Kujikusanya.
Vizuri, ujikusanya. Kionja.
Jambo la
Vizuri sana, vizuri sana. Jambo la kushangaza au jambo la kustaajabisha, si ndio? Au la ajabu. Kusuza.
Kuosha kitu kwa maji pekee.
Ili kiwe safi kabisa. Ni vile unasema, si unaona ukiosha nguo na kwa sabuni unapaswa kuzisuza, si ndio? Kuzisuza hiyo ina maana ya kutumia maji na kuhakikisha kuwa usafi kamili umepatikana, si ndio? Unasuza tu. Wakorofi. Nani hajazo? Naam.
Kisirani.
Vizuri. Mmezungumza kwa pamoja vizuri. Ni kisirani, nini tena? Matata. Tunapomaizi. Naam. Fahamu, nini tena? Tambua vizuri. Aha. Janga. Aha. Jambo la hatari au tukio la hatari, vizuri sana. Kuna kazi nyingine ambayo niliwaambia mfanye?
La.
Kazi.